Jinsi hali yake ilivyo. Sisi tumeguswa. Anayemhudumia huyu masaa 24 ni nani? Anayemhudumia masaa 24 ni nani?
Anaitwa Steve Nyerere kama watu walivyomzoea, lakini mimi namwita King Last Born wa taifa. Angalia ambavyo anapambania mama huyu ambaye ana mtoto mlemavu. Angalia ambavyo anajali Watanzania ambao wanapitia katika maisha magumu. Licha ya umaarufu na usuperstar ambao amejaliwa, lakini pia kuwa na nguvu kubwa na ushawishi mkubwa katika nchi hii ya Tanzania, lakini amekuwa na ushirikiano na watu wa hali ya chini. Anaunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendelea kusapoti na kuendeleza, lakini pia kusaidia watu ambao wanapitia katika mazingira magumu.
Washa makofi mengi. Asante sana Akademia.
Nimemwomba na yule mtoto.
Hii ni historia inaandikwa. Asante sana Akademia.
Huyu ni Dr. Samia, anafanya kwa vitendo, anaguswa. Hatuko naye hapa, lakini yote anayaona haya na anafurahi kweli kweli. Nasi hatuna budi tutekeleze kile ambacho ametutuma.
Asante. Ni kipindi kinachohuzunisha, tukaze moyo. Naona viongozi mnashindwa kuvumilia kidogo, lakini yote ni ya Mungu. Pole sana, poleni sana viongozi, inagusa sana sana.
Steve, Mama Ongea na Mwanao mmekuwa kinara sana kwenye kuhakikisha jamii inasonga mbele kwenye vitu vingi sana. Mnadhani ni kwa nini nyie Mama Ongea na Mwanao na sio wasanii wengine?
Sio kila mtu ana roho ya kujitoa, sio kila mtu ana uwezo wa kuandaa vitu kwa ajili ya jamii. Wengi wanaandaa vitu kwa ajili ya faida ya mifuko yao. Sasa sisi tunaona ni bora mfuko wako utune, lakini wewe umegawana na wenzako ambao wenye uhitaji. Sio mfuko wako utune huo umedhulumu watu, hapana, au huo umetumia watu kupata riziki, hapana. Pata, gawanyisha. Yule akicheka, wewe utaendelea kuzidi kupata.
Umesema Mama na Mwana kila mwaka utakuwa unawafikia. Tunataka tufahamu itakuwa ni kwa ajili ya walemavu au kwenye kaya tofauti tofauti ambao wana uhitaji.
Tamasha hili la leo litakuwa kila mwaka kwa ajili ya kundi la walemavu tu, na mwakani tutaboresha zaidi. Mwakani tunataka mlemavu mwenye nidhamu, mlemavu mwenye kujituma shule, mtatoa viti.
Hapo hapo mlemavu
Vitz gari
Yes.
mwenye nidhamu, unawezaje kumfahamu mlemavu mwenye nidhamu hapo hapo?
Naam, wana vyama vyao ambao vyama vyao vile wakikutana, tukikaa nao kwenye mikutano, wenyewe ninachowapenda wanasema, bwana, mtu fulani ana nidhamu sana, mtu fulani ana heshima sana. Kwa sababu tumekuja na bodaboda, mwakani tukifanya tamasha hili, mlemavu mwenye nidhamu, mwenye kupenda shule, nitampa mimi viti.
imeisha hiyo.
Sawa, tunaona kuna taasisi ya kupima moyo hapa.
Yes.
Wanashiriki wao wanatumia vipi kwenye ushiriki huo?
Wao wameonelea nao ni nafasi, kwa sababu walemavu wengi tunaamini kwamba mlemavu hana mahitaji ya kutaka kupima afya. Kwa hiyo kwa mara moja ama nyingine, JK imeamua kwenda kumpima moyo mlemavu, kuangalia anaweza kawa na ulemavu wa mkono, lakini na moyo nao likawa tatizo kwake. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Dr. Samia kwa sababu bila amri ya Samia madaktari wasingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Dr. Samia kwa kuamrisha kwamba Dr. Kisenge, pita nenda pale kapime watoto wangu wenye kundi la ulemavu moyo, na umeona mwitikio ulivyokuwa mkubwa. Tukitoka hapa tutapiga Mwanza, Mwanza itafanyika na Arusha na Mbeya. Baada ya hapo tutakuwa tunaangalia na mikoa midogo midogo mingine kwa ajili ya kuwafikia.
Shukrani sana Steve.
Asante.